Hii ni ripoti nyingine ya AyoTV kutokea hapa Dodoma. Mimi ni Edwin Kamugisha. Takwimu za Shirika la Afya Duniani WHO zinaonyesha kuwa hadi kufikia mwaka 2020 watu bilioni 1 walikuwa wanaishi na magonjwa ya akili, huku wengi walio katika hatari ni wenye umri kuanzia miaka 15 hadi 39. Hivi karibuni zimetolewa takwimu kuwa Tanzania inakadiriwa kuwa na watu milioni 7 wenye magonjwa ya afya ya akili na jiji la Dar es Salaam limetajwa kuwa kinara. AyoTV imefika Hospitali ya Taifa ya Afya ya Akili Mirembe. Tumekutana na Innocent Mombek, daktari bingwa wa afya na magonjwa ya akili, ambaye anatueleza kwa undani nini kinapelekea mtu kupata ugonjwa wa akili.
Vyanzo vya ugonjwa wa akili ni vipana sana, lakini tunaweza tukavizungumzia wakati mtu hajazaliwa, yupo sasa ndani kwenye mji wa mimba wa mama yake. Lakini anaweza akapata vitu ambavyo vikamsababishia baadaye apate ugonjwa wa akili, pamoja ni magonjwa ambayo anaweza akapata mama wakati wa ujauzito, ambayo yanakuja yanaathiri ukuaji wa ubongo wa kiumbe ambaye yupo ndani ya tumbo, anaweza ikachangia. Lakini wakati anazaliwa, kitu chochote ambacho kinaweza kikagusa ubongo wa mtu, magonjwa ya degedege wakati wa utoto, homa kali, kukosa oxygen wakati wa kuzaliwa na vitu vya namna hiyo, vyote vinaweza vikachangia ukapata ugonjwa wa akili kwa kipindi cha baadaye. Lakini ukienda sasa kwenye malezi, mtoto anahitaji alelewe katika hali ya upendo, ya kufundishwa ili awe mwanajamii mwema baadaye. Lakini sasa ikikosekana hiyo katika stage za ukuaji za mwanzoni, mtoto akawa asilelewe vizuri, akateswa. Siku hizi tunazungumzia issue za ukatili kwa watoto. Ukatili unaweza ukawa kwa njia ya kuwapiga watoto, unaweza ukawa katika njia ya kuwasema tu, kwa kuwatukana watoto, unaweza ikawa katika njia ya kuwanyima mahitaji yao ya msingi, tunasema child neglect. Mtoto anatakiwa aende shule apate huduma ya tiba akiumwa, lakini hamna mtu anayempa. Anahitaji apate chakula, hamna mtu anayempa. Yote hiyo inaweza ikachangia baadaye mtoto huyu aweze kupata ugonjwa wa akili. Lakini pia tukumbuke magonjwa ya akili yana kipengele cha vinasaba. Kuna baadhi ya magonjwa ya akili ambayo yana tabia ya kurithiwa kutoka kwa kizazi kimoja mpaka kizazi kingine. Ingawa unaweza ukarithi vinasaba vya ugonjwa wa akili, malezi yako yanaweza yakaenda vizuri na ukajikuta hujapata ugonjwa. Vinasaba peke yake havitoshi, lakini ukichanganya vinasaba, ukachanganya mazingira magumu ya ukuaji ya mtoto, basi uwezekano wa kupata ugonjwa wa akili baadaye unakuwa mkubwa. Kwa sababu hatuwezi kubadilisha vinasaba, ambacho tunaweza kubadilisha ni jinsi ya kulea watoto wetu ili waweze kukua vizuri na afya njema ya akili. Hiyo kwa kifupi tu, hali ipo hiyo. Lakini unavyozidi kuwa mtu mzima, kuna vitu ambavyo vinaweza vikachochea zaidi matatizo ya ugonjwa wa akili. Matumizi ya dawa za kulevya ni mojawapo. Ukipata pia ugonjwa wote ambao ukaathiri mfumo wa ubongo, unaweza ukapata malaria imepanda kichwani, inaweza kukuletea dalili za magonjwa ya akili, na maambukizi mengine ya virusi na hata bakteria yanaweza yakakuletea magonjwa ya akili. Vitu vingine vya kwenye jamii ni changamoto za maisha. Kupoteza kazi, kupoteza kipato chako, kufarakana na ndugu zako na jamii, na rafiki zako na vitu kama hivyo, vyote vinaweza vikakuletea msongo wa mawazo ambao baadaye unaweza vikaingia sasa kwenye ugonjwa wa akili. Siri ya kupambana na magonjwa ya akili ni kwamba ni muhimu sana tujue kwamba magonjwa ya akili yanaanzia katika ngazi ya chini kabisa wakati mwanadamu yuko tumboni. Kwa hiyo kulinda kipindi cha ujauzito, kuhakikisha mtu anajifungua salama, Lakini ukuaji wa mtoto lazima tuupe kipaumbele sana, kwa sababu ndio unaathiri kiasi kubwa sana hali ya mtoto baadaye. Lakini kitu kingine cha msingi ni kwamba lazima wanadamu tuwe tuna uwezo wa kukabiliana na changamoto za maisha, na lazima watoto wafundishwe tangu wako wadogo. Kitu cha msingi ambacho kinatakiwa kifanyike ni kwamba dalili za magonjwa ya akili zinapoonekana ni lazima mtu afike kwenye huduma ya afya mapema iwezekanavyo. Ukichelewa kufika kwenye huduma ya afya, uwezekano wako wa kupona unakuwa ni mdogo zaidi. Na hata kama unaweza ukapona, basi utachukua muda mrefu zaidi na utendaji wako katika jamii utakuwa umepungua. Kama ulikuwa unafanya kazi, manake kazi yako utakuwa umeipoteza na familia yako pia inataabika sana kutokana na ugonjwa wa akili. Magonjwa ya akili yanatibika kwa matibabu ya dawa, lakini kuna matibabu ya kisaikolojia na ya kijamii. Katika hospitali ya Mirembe tuna matibabu yote, tuna matibabu ya dawa, tuna wataalamu wa saikolojia, lakini tuna social workers ambao wanasaidia katika kutibu magonjwa ya akili. Na sisi tunapendelea zaidi, na ndo sayansi inavyosema, mgonjwa wa akili anatakiwa akae karibu na jamii. Tunamtibu mgonjwa kwa nje akiwa mgonjwa wa nje, na tutamlaza mgonjwa kama tu kutakuwa kuna hali yoyote ya kutishia usalama wake au usalama wa watu wanaomzunguka. Lakini hali ya usalama ikishakuwa vizuri, tunapenda mgonjwa akae na ndugu zake na atumie dawa zake akiwa huko, na hapo ndipo anazidi kupona katika hali nzuri zaidi. Kiukweli mtu akishafikia hali ya kujizuru ni muhimu sana afike kwenye kituo cha afya kwa ajili ya matibabu. Kuna watu ambao wanapata mawazo ya kujizuru na hawajizuru, na kuna watu ambao wanapata mawazo ya kujizuru na mwisho wa siku wanajizuru. Kitu cha msingi ni ku take precaution. Lazima to take precaution, yani wazo la kujizuru litakapokutokea ni muhimu sana umuone mtaalamu wa afya, hususan mtaalamu wa afya ya akili. Na ukiwa unamfahamu mtu yote ambaye ana wazo la kujizuru linamjia, basi ni muhimu umfikishe kwenye kituo cha huduma ya afya. Anaweza ikahitajika alazwe hospitalini kutokana na hali aliyokuwa nayo, au anaweza akatibiwa akiwa nje. Lakini ni vigumu kutabiri ni nani ambaye atafanya kitendo na nani ambaye hatofanya kitendo. Akifika kwenye huduma ya afya, mtaalamu wa afya ataangalia zile dalili, atajaribu kugundua huyu mtu ana ugonjwa gani, kwa sababu dalili ya kutaka kujizuru inaweza ikatokea katika magonjwa mengi sana, na inaweza ikawa inasababishwa na vitu tofauti kwa watu tofauti. Kwa hiyo ni vizuri afanyiwe uchunguzi na wataalamu na kuweza kujua nini akifanyike, aidha alazwe au asilazwe, lakini dawa gani apewe na matibabu gani mengine yatamsaidia. Kiukweli maisha ya kimjini ambayo yanazidi kuongezeka nchini kwetu yanakuja na changamoto nyingi sana. Siwezi sema kwamba magonjwa ya akili yameongezeka au yamepungua au yako vile vile, lakini tunaweza tukasema kwa hospitalini kwetu tunapata wagonjwa wengi zaidi. Inawezekana tunawapata wagonjwa wengi kwa sababu ufahamu unaongezeka kwenye jamii, watu sasa wanaleta wagonjwa wao hospitalini, au inawezekana kweli magonjwa yameongezeka, lakini hatuwezi kuwa na jibu zuri kwa sasa hivi. Lakini nitasema tu kwa uzoefu, asilimia kubwa ya wagonjwa wetu unakuta walishaanza matibabu sehemu nyingine. Na mara nyingi wataenda kwa waganga wa kienyeji, watajaribu kwenye huduma za dini kutafuta suluhu. And then baada ya muda wanatumia muda mwingi kabla ya kuja kwenye hospitali ambapo kumbe dawa ingeweza ikawatibu mapema sana. Kwa mimi ningesema tu kwa jamii sasa, mtu akionyesha dalili ni muhimu afike mapema hospitalini. Na kuongezeka kwa watu wanaokuja tunaona ni kitu kizuri zaidi kwamba sasa watu wanaweza kuwa na ufahamu zaidi kuhusu magonjwa ya akili. Kuna mbinu mbalimbali za kuweza kudadisi kama kuna tatizo la ugonjwa wa akili.
Na ziko mbinu tofauti tofauti ambazo unaweza kutumia. Kuna dodoso ambalo unaweza ukalitumia, lingine ambalo mtu mwenyewe anaweza akajiuliza yale maswali akajijibu akapata picha. Anaweza kawa ana tatizo au hana, inategemea na jinsi itakavyokuja baadaye. Kwa hiyo anaweza tukatumia dodoso, baadaye ukipata hali fulani inawezekana kwamba una ugonjwa wa akili, basi unabidi uende sasa kwenye tathmini ya mtaalamu wa afya. Lakini kwa sisi sasa hivi tuna kwa hospitali yetu sisi ni hospitali ya rufaa, kwa hiyo mara nyingi tunapata rufaa kutoka kwenye ngazi za chini za huduma. Ambacho tumesha fanya majadiliano ndani ya hospitali ni kujaribu kuyaeneza madodoso ambayo yana detect dalili za magonjwa ya akili kwa mwanzoni kabla dalili hazijawa kubwa sana. Na tunategemea tukiweza kuyaeneza vizuri, basi watu wataweza kujua hali zao na kuweza kutafuta tiba mapema iwezekanavyo. Lakini nakubaliana na wewe kwamba ni muhimu tuweze kupanua wigo wa kudadisi magonjwa ya akili kabla hayajafika ile hali ya kuchanganyikiwa kabisa. Na ni kitu ambacho tunakifanyia kazi kwa sasa hivi.
Okay, hivi.